Klabu ya soka ya Yanga Afrika imetambulisha rasmi jezi zake mpya za msimu 2025-2026 kwa upande wa michuano ya kimataifa ambayo ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga watacheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua makundi kuanzia Novemba 22 mwaka 2025 watakapozindua rasmi safari yao ya msimu huu dhidi ya AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Yanga Sports Club kwenye utambulisho wa jezi hizo wametambulisha jezi zao zote za aina tatu: jezi ya nyumbani ile ya kijani, jezi ya ugenini ile ya njano, pamoja na jezi ya tatu ile yenye rangi nyeusi ambayo haijakoza zaidi. Yanga Sports Club katika uzinduzi huo, jezi hizo ambazo wamezindua ni uzinduzi wa mara ya tatu msimu huu wakiufanya, na pengine na zile jezi za mazoezi, basi unakuwa ni uzinduzi wa mara ya nne wa msimu 2025-2026. Sambamba na kuzinduliwa kwa jezi hizo za klabu ya soka ya Yanga Afrika, lakini bado jezi hizo zimekumbana na ukosoaji mbalimbali kuhusiana na muonekano wa jezi hizo. Watu wengi zaidi ambao wametoa maoni yao mapema tu baada ya jezi hizo kuzinduliwa, wakizisifu jezi hizo kwa ubunifu, lakini wakiweka shaka hasa katika namna ambavyo ubunifu ni kama umezidishwa zaidi, jambo ambalo linaonekana pengine kupunguza ubora wa muonekano wa jezi hizo za msimu 2025-2026. Jezi za Ligi Kuu Tanzania Bara nazo zilipozinduliwa zilikumbana na ukosoaji mkali kutokana na kwamba zinaonekana pengine kutokuwa na ule ubora ambao waliuzoea kwa miaka kadhaa. Yanga kwa hivi sasa hawajasema rasmi mbunifu wa jezi zao ni nani, lakini kabla ama wakati wa nyuma mbunifu maarufu nchini Tanzania Sheria Ngowi alikuwa akizibuni na kuzitengeneza jezi za Yanga. Kwa sasa haijafahamika hasa ni nani ambaye anabuni jezi hizo ambazo zinazalishwa na kampuni ya GSM, na mara nyingi zimekuwa jezi bora zaidi zikitolewa, lakini za msimu huu ni karibia jezi zote zimekumbana na ukosoaji. Watu wengi wanasema pengine jezi hizo zikianza kuvaliwa na tukiziona mtaani sasa zinaweza kuwa zimeleta utofauti na zile ambazo zilionekana hapo mapema. Una mtazamo gani kuhusiana na uzinduzi ama jezi hizi ama muonekano wa jezi hizi? Tuandikie maoni yako. Hii ni Travel TV, mimi ni Mbushi Kwilasa.